Baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kufanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 jana dhidi ya Niger katika mchezo wa kuwania kufuzu kucheza fainali za mataifa ya Afrika kwa mwaka 2023 nchini Ivory Coast, msemaji mkuu wa serikali leo akiwa katika shirikisho la soka Tanzania TFF amemkabidhi Simon Msuva shilingi milioni 10 kama zawadi ya goli la mama ambao Rais Samia aliahidi kila mechi ya kuwania kufuzu AFCON atatoa shilingi milioni 10 kwa Taifa Stars endapo itafunga goli. Kwa hiyo ikifunga goli moja milioni 10, magoli mawili milioni 20 atatoa. Msigwa amekabidhi pesa hizo leo mbele ya waandishi wa habari na kumkabidhi Simon Msuva ili aweze kwenda kugawana na wenzake.
Nimekuja hapa leo kwa ajili ya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais kwanza anawapongeza sana Taifa Stars kwa ushindi ambao jana wameupata dhidi ya Niger. Pambano lilikuwa gumu, wote tumeliona, lakini vijana wetu wamepambana kweli kweli. Niwapongeze Msuva na wenzako, Captain Mbwana Samatta na wengine wote kwa kazi kubwa mlioifanya. Tunaamini timu ukiwa umecheza nayo kwa mara ya kwanza unakuwa umejua maeneo gani ulikuwa vizuri, maeneo gani unahitaji kusahihisha. Kwa hivyo kwenye pambano litakalofuata bila shaka mtafanya vizuri zaidi. Na Mheshimiwa Rais kwa kweli anawapongeza na anawatakia kila la heri. Anaanza kuona kwamba tiketi ipo, na kwa kuwa tiketi ipo ameniambia niwaambie kwamba muda wote atakuwa pamoja nanyi kuhakikisha kwamba kwenye mashindano haya mnafanya vizuri na hamkwami mahali popote. Kwa hivyo leo nimekuja kukabidhi shilingi milioni 10 kama ilivyokuwa ahadi yake kwamba kila goli ambalo Taifa Stars mtafunga katika michuano hii ya kutafuta tiketi ya kufuzu kucheza AFCON, basi atakuwa akitoa shilingi milioni 10 kwa kila goli moja. Kwa hivyo goli moja la jana ndio hiyo shilingi milioni 10, lakini muhimu zaidi ni kuwaombea, kuwatakia kila la heri, muongeze juhudi zaidi kwenye mapambano yanayofuata, mfanye vizuri zaidi, tutangaze nchi yetu. Na Mheshimiwa Rais ana matumaini makubwa sana na nyinyi. Anaamini kwamba wote mnajua nini anakitaka, na kwa sababu nyinyi ni watu wake anajua hamtamwangusha. Kwa hivyo niwatakie kila la heri. Naomba ufikishe salamu hizi kwa wachezaji wote na benchi la ufundi, ndugu yangu Clifford Ndimbo. Mheshimiwa Rais pia anawapongeza sana benchi la ufundi, anawapongeza sana TFF kwa namna ambavyo mnasimamia mpira. Kwa sababu mpira sasa hivi Tanzania imekuwa ni bidhaa ambayo imekuwa hot sana. Sasa haiwezi kuwa hot kama haina usimamizi mzuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba management ya mpira kwenye nchi yetu inafanya vizuri, ndio maana tunaona timu yetu ya taifa inafanya vizuri, tunaona timu zetu za vilabu zinafanya vizuri na timu nyingine zinaendelea kufanya vizuri. Ligi yetu imekuwa na thamani kubwa zaidi na inaendelea kuwavutia vijana wengi kushiriki kwenye michezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anasema serikali iko tayari wakati wote kushirikiana na TFF na wadau wote wa mpira kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vizuri zaidi ya tunavyofanya sasa. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, maneno yangu hayo ni hayo machache. Najua mkutano wetu sio mrefu, ilikuwa ni kukabidhi tu hizi fedha na nimeshafanya hilo. Niwatakie kila la heri TFF, niwatakie kila la heri Taifa Stars. Lakini jingine muhimu, Msuva na wenzako wote ambao mnatuwakilisha nje ya nchi. Unajua mimi naweza kuwataja wachache, kina Mbwana Samatta, Kevin John na wengine, pengine majina siwezi kuyakumbuka hapa haraka. Nyie ndio mmeshika bendera yetu huko nje wakati wote. Maana timu ya taifa ni pale tunapokuwa na mashindano, lakini nyie wenzetu mko huko. Kwa hiyo tunaomba wakati wote mkiwa huko msisahau Tanzania. Msiwasahau vijana wenzenu walioko Tanzania ambao wanacheza mpira, wanatamani na wao waende viwango vya juu kama ambavyo nyinyi mnafanya. Lakini endeleeni kutia juhudi, mfanye juhudi. Msuva jana ulivyofunga lile goli, huwezi kujua vijana wangapi umewavutia kucheza mpira. Unaweza ukaona thamani tu ya matokeo ya mchezo ule wa jana na ushindi tuliopata, lakini kumbe kuna mamia kwa maelfu ya vijana ambao wanapenda mpira, umewatia moyo, wameshaona kwamba kumbe wanaweza kufika mbali. Na kupitia mechi ile ile ya jana kuna vijana wamejua Msuva unacheza nje ya nchi. Kwa hiyo sasa wanaanza kuamini kwamba ala, kumbe tunaweza kwenda kucheza nje ya nchi. Kwa mimi nakupongezeni sana na wote ambao mnacheza nje ya nchi, endelee kuitangaza Tanzania, fanyeni vizuri, nendeni kule mkaoneshe mfano mwema, kwa sababu unajua mnapokuwa kule unaweza kaenda kule sawa, una kipaji, unacheza vizuri, lakini wewe kazi yako ni kula bata, unagombana tu na watu, yani unatangaza sifa mbaya. Unajua message utakayopeleka kule ni kwamba Tanzania kuna wachezaji wazuri, lakini wana tabia ya hovyo. Sasa hiyo sio kitu kizuri. Mpira siku hizi ni mchezo wa kistaarabu. Nyinyi mlioko huko juu mkimisbehave, hata wale maagent hawezi kuja Tanzania, bwana wachezaji wa Tanzania bwana wa tabia zao is risky, kwa sababu si wanatoa hela bwana. Sasa hakuna mtu anapenda atoe hela kwa mchezaji ambaye baadaye anakuwa vibaya. Kwa hiyo endeleeni kufanya vizuri, na nyinyi mnavyofanya vizuri huko mkivutia wengine, basi tunaamini vijana wengi watatoka kuja kucheza. Mimi nawatakia kila la heri na nikupongeze sana Msuva.
Nashukuru sana.
Kwa kweli wewe una fight sana. Mimi nimeanza kukusikia sijui nisije nikasema mwaka ngapi sijui, nimeanza kukusikia siku nyingi na kila siku umekuwa bora zaidi. Yaani kila unapocheza uko bora zaidi ya jana. Sasa hiyo kitu kizuri sana.
Nashukuru sana.
Hongera sana Msuva.
Msuva, umefunga goli katika mchezo wa jana na ni mchezo muhimu sana. Umefufua matumaini ya Stars kufuzu AFCON kwa mara ya tatu katika historia. Unazungumziaje zawadi hii? Itaongeza kitu kwenu?
Cha kwanza kabisa ningependa kutanguliza shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Pili pia na tunashukuru serikali na tunashukuru TFF, nashukuru pia wachezaji wenzangu. Namshukuru pia na mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Hassan Suluhu ameweza kutupa changamoto ambayo hii sisi kwetu ni kama ziada, lakini kikubwa kwenye nchi kazi ya serikali inakuwa ni amri. Sisi hapa sisi ni kama tuko jeshini, kwa hiyo sisi hapa tupo kwa ajili ya kuwakilisha nchi, hatupo kujiwakilisha sisi. Japo na sisi pia tunapata faida kama alivyosema mheshimiwa hapa Msigwa kwamba tunawakilisha nchi tunapokuwa nje ya nchi huko tunawakilisha Tanzania, lakini sisi kwa upande wetu naweza nikasema
Samahani kidogo, unajua mimi na mimi mpiga picha waangalia wale.
sawa.
Kama unaweza kurudia hiyo sehemu lakini waangalia wale.
Sawa. Sawa. Mimi ningeweza kusema kwamba tunashukuru kwa hichi ambacho tumeweza kukipata, lakini kwa upande wetu sisi hiki ni kama ziada, ila tunaendelea kupambana na tunawaahidi serikali, tunawaahidi wa Tanzania, tunawaahidi TFF, tunawaahidi wapenda mpira wote Tanzania kwamba hii sio mwisho, bado tuna safari ndefu, na mimi naamini kwa uwezo wa Mungu hii safari tutaimaliza vizuri, kwa sababu naamini tuliweza kuanza vizuri na sasa hivi tunaendelea vizuri, japo hatujaimaliza, lakini tutaimaliza vizuri kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nawakilisha wachezaji wenzangu, mimi Simon Msuva namwakilisha pia Kapteni Samatta ambaye hapa hakuwepo, lakini naweza nikasema hii ni motisha ambayo inatufanya tuzidi kuwa bora zaidi, kwa sababu imeweza kuwa kwa upande wa timu ya taifa, lakini hata ngazi zetu za vilabu tunaona wanaweza, rais wetu anaweza kuweka mzigo. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tunaendelea kupambana mpaka mwisho. Hatuwezi kuwaangusha Watanzania, hatuwezi kuangusha TFF wala hatuwezi kuangusha serikali yetu. Nashukuru sana.
Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa TFF, alizungumza kwa niaba ya TFF na kutoa shukrani zake kwa Rais Samia kwa kuendelea kutoa motisha na hamasa kubwa kwa wachezaji hao.
Kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, tunashukuru sana kwa fedha ambayo imetoka, ambayo ni ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kiukweli ni hamasa kubwa sana, na hamasa hii si tu kwa wachezaji, lakini ni hamasa kubwa katika michezo kiujumla, kwa sababu tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais ni mpenda michezo na amekuwa akishiriki kwa kiasi kikubwa sana katika eneo hilo la michezo, na kiu yake kubwa mara zote imekuwa ni timu zetu kuweza kufanya vizuri, na ushindi wa Taifa Stars hapo jana tunaamini kwamba furaha yake inakuwa ni kubwa zaidi, na hasa wakati huu ambako tunakuwa tunaendelea kusogea karibu zaidi na kufuzu kucheza fainali za AFCON 2023. Kwa hiyo kwa niaba ya TFF niseme asante sana kwa Mheshimiwa Rais, lakini asante pia kwa kutimiza ahadi hiyo ya kutoa kitita hicho cha shilingi milioni 10 ambacho kimekwenda kwa wachezaji moja kwa moja, ikiwa ni hamasa ya goli ambalo tunaliita goli la mama, ambalo jana tumepata hilo goli moja ambalo ndio fedha hiyo imepokelewa leo na Simon Msuva kwa niaba ya wachezaji. Asante.
Mimi kwa upande wangu mwingine, sisi tunacheza nje. Tumefanikiwa kutoka nje ya nchi, tunacheza nje ya nchi na siko peke yangu, tuko baadhi ya wachezaji ambao tunawakilisha nchi. Lakini pia ningependa kuwaambia wachezaji ambao wana ndoto kama zetu au wana ndoto kama ya Msuva, wasikate tamaa, waendelee kupambana. Naamini kipaji huwaga kifichikagi na siku zote dreams come true. Kwa hiyo mimi nawaombea muweze kufikia malengo yenu na mfikie kama alivyokuwa Msuva ama Samatta na wengineo, ama mtupite na sisi. Kwa hiyo msikate tamaa.